Tunawasalimu watazamaji wapenzi, tunawaalika kuweza kusipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Bunge jimboni Kivu ya Kusini imechukua uamuzi wa kuweza kuzungumza naye liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini ili aweze kujibu kunako swali kadhaa ambazo wanakuwa wakijiuliza hii tarehe 7 Mei 2021. Tangazo hiyo imewekwa katika tangazo iliyowekwa hadharani naye mnenaji wa bunge jimboni Kivu ya Kusini Amani Kamanda Jacques. Wanawake wanaojihusisha na akina mama wajawazito wanapitia nyakati ngumu sana katika kazi wanazoziendesha na wanaomba wakuu viongozi waboreshe hali yao ya matumikio, pia waweze kupokea kama vile watumishi wengine. Wamejulisha wakati wa kusherehekea sikukuu yao inayosherekewa kila tarehe 5 Mei ya mwaka. Kukosewa na vyombo vya kazi ili kuweza kuhudumia akina mama wanaofika kuzaa kama vile ipasavyo, kutumika bila mshahara yoyote. Wanawake wanaojihusisha na akina mama ndani ya vituo vya afya kadhaa wakati wa kuzaa wametoa hali ambao wanakuwa wakiishi ambayo inakuwa mbovu siku kwa siku. Kwao wanasema ya kuwa ingawaje kazi wanazoziendesha kwa kuokoa maisha ya akina mama wakati wanapofika kuzaa, wanatumika bila kupata kitu chochote. Matokeo ni kwamba kuna wakati ambapo kunafikiria vifo vya akina mama pia watoto wakati wa kuzaa, pia kuweza kupata shida kadhaa za kuweza kutokubaliwa eneo fulani fulani. Bafunyembaka Nestor akiwa ni kiongozi makamu wa wanawake hawa wa Sage-Femme jimboni Kivu ya Kusini ametoa malalamiko yao kwa wakuu viongozi na kuwaalika waweze kuwasaidia na kuwajia kimsaada.
Mama anakuya maternité hana hata nguo, bandugu yangu, anakuya tu na isakoshe mesa, unaangalia mle msakoshe hamuna hata layette, hamuna hata problème. Utakuwa obligé sasa ukamate hata blouse yako wenje utavika mama wakati anamaliza kuzala. Mtoto hakuna layette, unasikia kata kumashinji banasema sanfra sanfra, ule mama anakosa hata ya kuuza hata ile layette. Ili yote ni madéfis, ni maproblèmes zenye tunakutaka maternité. Tunalomba ku wakubwa wa nchi waangalie gisi wanaweza kutuzogelea, tunawaonyesha maproblèmes magumu zenye tunapataka kusudi tuangalie kama mama anaweza fikia mkuzala mtoto wake na anarudia kunyumba. Bingine mainchi ma maternité zinakuwaka gratuite, abalipaki na kamba nalipa kidogo me, lakini sie huku mama mpaka ya nani abakia miezi 2 3 zo mu maternité.
Kwa wakati huo huo, wafamsaji hawa au akina mama wanaosaidia wamama wakati wanafika kuzaa wamehimizwa kuhusu namna gani ya kuweza kuhudumia akina mama wanaokuwa wajawazito, namna nzuri ya kuweza kukinga mama na mtoto wakati ya kuzaa. Kamisheni imewekwa kwa muda ili kuweza kutatua mzozo unaopatikana kati ya Mercy Corps nayo Regideso kuhusu mradi Imagine, na hiyo itaonesha kazi ambazo hawa wawili wanakuwa wakifanya humu jimboni Kivu ya Kusini, na ili kazi hizi ziendeshwe namna inayostahili humu jimboni Kivu ya Kusini. Ndivyo imejulisha kikundi husika na mambo hii ya Mercy Corps pia Regideso, na waziri husika na mambo ya madini pia mambo ya moto wa umeme. Ilikuwa ni tarehe 5 Mei 2025 wakati wa mazungumzo iliyoendeshwa pamoja na shirika la raia na wapasha habari wa mahali.
Tuliweza kusindikiza wakuu viongozi wa jimbo kuweza kuongea na wasimamizi wa raia pia wa wapasha habari kuweza kusimulia kuhusu mradi ya yenye imefanyika na Mercy Corps kupitia Imagine, sababu tuliweza kuremettre ma ouvrage kwa wakuu viongozi wa jimbo, na sasa tulitamani tuweze kuongea kuhusu kazi yote imefanyika na nini inatarajiwa kufanyika baada ya kuweza kutolea wakuu viongozi makazi yote tulioifanya. Magumu haikose, lakini tunajifunza namna gani ya kuweza kuitatua. Tunafurahi sababu tumetumika vizuri na wakuu viongozi wa jimbo, tumeweza kutumika vizuri na watu wote wenye walikuwa impliqués kwa mise en œuvre ya hiyo programme, na tunafurahi sababu kazi tumefanya inaleta majibu kwa mahitaji ya population zaidi kupitia maji yenye kuwa propre. Sisi tumemaliza, tulitumika kazi pamoja, tumemaliza pamoja, na kufatana na sheria tumeweza kupana hiyo maouvrage kwa wakuu viongozi wa jimbo, na tunafahamu kama Regideso, wakuu viongozi wote ni wafanyakazi wa leta. Sisi kazi yetu inaishia kwa kuweza kupana hivyo vifaa.
Ofisi ya shirika la raia hapa mjini Bukavu yaomba kwake procureur wa Republika kuweza kufungua kibarua kinachohusu watu wanaolipisha pesa nyingi kuhusu kulipwa kwa masomo, ingawaje rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia aliweza kujulisha ya kuwa shule itakuwa bure humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Jackson Kalimba aliweza kuijulisha wakati alipokuwa akizungumza na waripota wa radio na television Ngoma ya Kivu. Yupo mbele ya microphone yake Natasha Mingo Andrea.
Huzuni sana sisi kama shirika la raia tumeandika kibarua kwa Procureur de la République hapa Bukavu kwa kuona kama watoto wako wanafukuzia katika shule. Nakutana kama kuna matextes ambayo zinasema kama masomo ya msingi inapaswa kuwa ya bure, na kuko violation ya hiyo maarticles ambayo ya hiyo matextes ambayo inapana na fixe mafrais ambayo zinapaswa lipiwa kwa hii mwaka ya 2020 2021. Na ndio maana tulipenda Procureur de la République ajisaisir kwa wa responsable wa ma école publique, privée et agréé et conventionné au niveau ya ville ya Bukavu pour que awaite awaulize kwa nini wanalipisha hizo pesa na waadhibiwe vikali kuona wana violer katiba ya nchi.
Kupiganisha usalama mdogo hapa mjini Bukavu, Dynamique Communautaire kwa ajili ya maendeleo ya kudumu imetoa suluhisho nyingi kwa kuweza kupiganisha hali hii ya usalama mdogo. Pia imeomba ya kuwa jimbo la Kivu ya Kusini iweze kukingwa kama vile inavyostahili ili kupiganisha usalama mdogo. Coordonata wa DICOM Nicolas Kalangalilwa alijulisha wakati wa mazungumzo na wapasha habari wenu.
Kumbe il faut réponse yenye iko ya ngambo yote, c'est-à-dire inafata ndio kijeshi, mais lengine inaangalia ma problèmes sociaux. Donc banatia unatumikisha wenye makanisa, société civile, wa notable, wanasimamia wa mutualité, kukoelesha population kama ni ya muhimu watu waishi pamoja na kutafuta njia za kutafuta kazi, occupation kwa wale wa vijana wote wenye wanakuwa mwa ile mamambo. Kisha tunajua sio wote kama ku niveau regional kunakuwa ile mashida za mainchi fulani fulani, na hizo nazo iko mu equation yenye natuma huku kwetu hakuna amani. Donc il faut kuvikamata mu globalité hapo kama tunataka kuleta jibu. Vile vile kwa mji wa Bukavu, bo, ile maprincipe iko, kuna vijana wa kusoma, kuko vijana wenye walisoma wana kazi na kazi haziongezeke kila juma, kila mwaka hakuna kazi za mpya. Wale wa vijana wanafanya nini? Tentation iko, wanajaribiwa nao wanaingia mu mambo yenye haina usalama. Donc kwa kumaliza shida la usalama mdogo kwa mji wa Bukavu, il faut aussi kuingia ndio renforcer capacité ya police, mais aussi kutumika kwa mambo ya kutafuta kazi, mambo ya social, juu kwa kupunguza wale wa vijana wa risque wanaweza ingia kwa ile vikundi ya wajambazi.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru kujiunga nasi ili kuzipokea. Tunaendelea kuwatakia kila laheri popote mnapopatikana kwa muda kama na huu. Kwaherini.